Soka, swala la upangaji wa matokeo huwa linapigiwa vita kweli kweli mwanamichezo, na hiyo wote tunafahamu, na ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa kwenye mpira wa miguu, hususani michezo mingi pia huwa masuala haya yanapigiwa vita kweli kweli. Sasa story moja kutoka nchini Ghana imenigusa kweli kweli, nikasema ni share na wewe mwanamichezo mwenzangu kutokea SamMisago TV, na inamuhusu beki wa kati wa klabu ya Ashanti Allies ya nchini Ghana. Huyu mshikaji anafahamika kwa jina la Hashmin Musa. Bwana, huyu jamaa amekiri kuwa alijifunga magoli mawili dhidi ya Ashanti Gold kwa kukusudia kwenye mechi ya Jumamosi iliyopita ili kuharibu upangaji wa matokeo ya mechi hiyo. Inashtusha kweli kweli. Hashmin Musa bwana, historia yake ni kwamba yeye wakati yuko hotelini kuelekea kwenye huu mchezo aliwasikia washikaji ambao walikuwa wanatabiri haya matokeo na kusema kwamba mchezo utamalizika kwa goli 5-1. Sasa baada ya kusikia ile issue, yeye moja kwa moja akamfuata kocha wake na kumwambia kwamba kocha, nimesikia kuna watu wanazungumza kwamba hii mechi itamalizika kwa goli 5-1. Sasa mimi nikipata nafasi ya kuingia uwanjani nitakwenda kubadilisha haya matokeo. Baada ya kocha kumsikiliza, basi mambo yakaishia hapo. Sasa mchezo ulikuwa umeanza. Mchezo kuanza bwana mwanamichezo, watu waliingia dimbani wakiwa na ari kweli kweli, huku klabu moja ilikuwa tayari imekwisha shuka daraja, na hiyo ni klabu ya Inter Allies ambao waliingia katika mchezo huu wa mwisho wa msimu huu katika ligi kuu ya huko nchini Ghana wakiwa tayari wameshashuka daraja. Sasa walikuwa tayari wamekwisha pigwa goli 5-0 na mchezo ulikuwa umebakisha dakika 12 kumalizika, na Hashmin Musa yeye ndo alifanyiwa mabadiliko na kuingia dimbani. Sasa baada ya kuingia Hashmin Musa alifanya jukumu alilopanga, kwani matokeo ilikuwa ni 5-0 na lilikuwa limesalia goli moja tu ili mchezo umalizike kwa goli 5-1. Sasa yeye alichokifanya ni kujifunga magoli mawili na mchezo kumalizika kwa matokeo ya bao 7-0. Na baada ya mchezo huo kumalizika, benchi la ufundi na wachezaji wenzake wote walimpongeza kwa kile kitendo cha kupindua matokeo ambayo yalikuwa yamepangwa. Lakini pia baada ya mechi, Ashanti Gold walisema kuwa wao hawajahusika na suala la kupanga matokeo kama wanavyoshutumiwa, huku chama cha soka cha Ghana kikiripotiwa kufungua uchunguzi na kuchunguza kwa kina swala hili. Mwanamichezo, umeichukuliaje hii? Yaani unasikia watu wanapanga matokeo alafu unakwenda kuharibu na kuifunga timu yako. Ilikuwa imefunga goli 5 na wewe unaongeza goli 2 zinakuwa goli 7. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Mimi naitwa Eid Mola. We out.